Lakini mabadiliko ya tabia nchi tunazungumzia sisi zaidi katika sekta ya kilimo. Kuna juhudi mbalimbali zimefanyika na zinaendelea kufanyika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri hizi sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, kwa sababu sisi hapa ni wadau wa kilimo, tutazungumzia zaidi katika masuala yetu ya sekta ya kilimo. Wizara ya Kilimo ikiwa ni mdau katika athari au ya mabadiliko au changamoto kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa hivyo ni miongoni mwa kutekeleza mradi huu ambao uko hapa, na huu mradi umetekelezwa katika baadhi ya maeneo, lakini sio maeneo yote. Kuna maeneo ambayo yalionekana mahitaji maalum zaidi au na mahitaji zaidi, ndio mradi huu umetekelezwa. Mengine kuna watu watakuja kuelezea details ya hayo mambo. Sasa mimi nataka kuchukua fursa hii, kama nilivyosema, mradi umetekelezwa katika baadhi ya maeneo, sio maeneo yote ya Tanzania kutekelezwa. Kwa hivyo, kulingana na mahitaji ya halisi ya upatikanaji wa mafunzo na taarifa za mbinu ya teknolojia za kilimo zinazoweza kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kukifanya kilimo kiwe himilivu. Nafikiri nyote mliokuwepo hapa ni wanahabari. Unaposema wanahabari, yani mnafanya kazi moja au nyingine katika kuhakikisha hizi habari zinawafikia walengwa katika maeneo yetu. Kwa hivyo mafunzo haya siku moja maalum kwa wanahabari kwa lengo la kusaidia serikali kusambaza taaluma hizi na mbinu hizo kwa njia tunazozijua ambazo tunazitumia. Tuna radio, tuna television, tuna machapisho pamoja na sasa hivi kwa sababu wengi na tunahamasisha vijana kuingia katika swala sekta ya kilimo, masuala ya mitandao ya kijamii, ambayo hizi ni njia ambazo kama sisi wanahabari tunaweza kuzitumia ili kuhakikisha hizi taarifa zinafikia jamii nyingine inayotuzunguka, ili kujenga uelewa zaidi kwa jamii hizo juu ya mabadiliko ya tabia nchi, athari zake katika kilimo na kuwezesha jamii kuzitumia mbinu ya teknolojia za kilimo himilivu katika maeneo ambapo mradi huu haukufika.
Kwa hiyo katika utekelezaji wetu mara nyingi sisi tunapenda evidence based. Kwa hiyo tuwaite sisi nyinyi wenyewe, alafu tutaenda kuangalia huko jinsi gani tumetekeleza, ili hizi taarifa zetu muweze kuzipublish na kuzitoa, kwa sababu mara nyingi sijui kama ni kweli au watu wanasema tu nyewe ndio zenu za nini zaidi kupiga ngoma, sijui eti ni kweli au wanakusingizieni, sijui, mimi sina habari na hiyo. Lakini watu wanasema zaidi tunapenda kupiga rusha roho. Sasa katika hili sisi tumewaita, mimi nadhani si kweli, kuna baadhi ya watu ambao labda hawapendi vizuri, lakini kama ni kweli, sasa mpunguze kidogo ile nini zile dakika za rusha roho, ili muingize haya masuala yetu ya kilimo himilivu. Unaona bwana? Sasa katika kilimo himilivu hichi tutawapa theory hii, lakini vile vile mtakwenda field, mtakwenda kuangalia jinsi gani tunavyotekeleza huu mradi ili watu waweze kuona katika TV, waweze kuona kusikiliza katika redio, ili na watu jamii ile ipate kujua kwamba kweli kuna kilimo himilivu ambacho kinastahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa nilikuwa nataka kuwapa pia general introduction ya huu mradi, ingawaje mambo mengine Mkarakuu ashataja, lakini vile mnaendelea kusikiza ndio mtaendelea kuelewa zaidi. So kama vile Mkarakuu alikuwa amesema, huu mradi ni wa kujenga uwezo katika mambo ya kilimo himilivu, kukifanya kilimo kihimili mabadiliko ya tabia nchi. Na hizi zote hapa tunakubaliana kwamba mabadiliko ya nchi yamebadilika, haya sio vile ilikuwa hapo awali ambapo wakulima walikuwa wanajua mvua zinakuja lini, zinaisha lini, hii eneo tunapata kiasi kipi cha mvua. Sasa mara mvua ni nyingi, mara ni chache, mara imechelewa, mara haiji kabisa. So tunapata hii ni changamoto kubwa sana kwenye sekta nyingi, lakini hasa kwenye kilimo, kwa sababu ukulima wetu sana tunatumia mvua na pia tunapata mbinu zetu. So hapa ni Kusema kwamba ni kweli tunakubaliana kwamba mabadiliko ya nchi ni yapo sasa. Ndio hapa tunaona jua ni kali, mvua nyingi. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuna changamoto lingine. Next slide. Changamoto lingine ni nini? Uongezekaji wa watu, population. Kwa sasa kuna hizo ndio challenges ambazo dunia sasa inaangalia kwamba watu wanaongezeka, ardhi haiongezeki, so lazima kilimo kiongeze nini? Mapato. Kwa hivyo wataalamu wamesema lazima kukuwe na climate smart agriculture. So hii climate smart agriculture ina pillars tatu, kama vile kulingana na zile challenges ambazo kilimo kinapata sasa. La kwanza, lazima kiongeze mapato, ni mapato. Increase productivity, lazima iongeze tija, kwa sababu watu ni wengi, mahitaji ni mengi. Kuna vyakula, kuna pia raw materials za viwanda. So lazima, alafu pia wakulima wanahitaji wapate hela kwa matumizi zao. Kwa hivyo lazima kilimo kiongeze tija. La pili, lazima pia kipambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Tukisema kilimo kinachangia mabadiliko ya tabia nchi, for example, sasa kumekuwa kuna ukuaji wa kiuchumi. Kwa mfano, kutakuwa kuna bidhaa za kilimo ambazo zinatolewa, lakini bidhaa zile zitahifadhiwa kupitia mifuko ya plastiki, zitahifadhiwa kupitia makopo. Kwa hiyo tayari tunapelekea athari na tunasababisha sababu ya mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu mojawapo kupitia sekta hii ya kilimo.
Kilimo ambacho hakizingatii kanuni na taratibu. Tukiwa na kilimo ambacho hakizingatii kanuni na taratibu, kwa mfano tunafanya ukulima kando ya mito ya maji, hilo ni tatizo. Lakini pia kwa mfano tunafanya pia kilimo, yani ardhi unajua inatakiwa ipumzike. Leo tunalima, kesho tunalima, kesho kutwa tunalima, population ishakuwa kubwa. Kwa hiyo amini kufanya cultivation kwenye eneo moja kwa muda mrefu inakosa ile rutuba ya ardhi. Kwa hiyo ardhi ikikosa rutuba, matokeo yake ni nini? Watu wakija baadaye kwa ajili ya kulima hawatalima, tutakuwa na njaa. Tukiwa na njaa ikitokea, hiyo ni athari mojawapo ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Katika hali hii tunayoishi, tunashuhudia hivi sasa kuna mabadiliko mengi ambayo yametokea. Kwa mfano, kipindi hiki cha sasa hivi ni kipindi ambacho kinatakiwa kiwe na kipindi cha jua, lakini tumeona matokeo yake ni kwamba kuna mvua ambazo mpangilio na mafuriko yanatokea, unaona, na baadhi ya viumbe kusomba na mafuriko hayo. Kwa hiyo haya ni moja katika mabadiliko ya tabia nchi. Zanzibar kama kisiwa, kwa hiyo moja kwa moja nayo imekumbwa na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi, na zaidi yamelenga katika sekta ya kilimo ambayo ndio tunayofanyia kazi, na hiyo inaathiri katika suala zima la uzalishaji wa mazao, masuala ya ufugaji, uvuvi na maliasili, na matokeo yake ni kwamba kunasababisha kupungua kwa uzalishaji wa hivyo vitu ambavyo tumevitaja, ikiwemo upotevu wa miti na wanyama adimu pamoja na kupungua kwa kipato cha familia. Wakati huo ndio hii taarifa imetoka, imeonyesha kwamba miaka 10 joto litaongezeka kwa 0.2 mpaka 0.5, japo sio 50, ilikuwa hiyo 0 pande juu kule ionyesha kwa degrees centigrade. Na katika kipindi hicho mvua zitaongezeka katika miezi ya Disemba na Februari kwa 5%. Maeneo yaliyoathirika mabadiliko ya tabia nchi katika sekta ya kilimo. Athari kubwa katika kilimo, tumeona kwamba kubadilika hii season hizi miongo kwa hivi sasa hayafanyiki kazi za kilimo kutokana na kuingiwa na maji ya chumvi. Kwa hiyo athari nyingine tunazoshuhudia katika maeneo ya kilimo ni ukame wa muda mrefu ambao husababisha kukauka kwa mazao mashambani, lakini vile vile kuibuka kwa maradhi ya wadudu waharibifu wa mazao. Pia kutokea athari za kupotea kwa rutuba ya udongo na kutokea kwa mafuriko na kuharibu mazao. Lakini vile vile yanafariki kutokana na upungufu wa malisho.
Ukame pamoja na ukauka kwa malisho yao na vyanzo vya maji. Kwa hiyo maji hamna, majani hamna, ng'ombe akilazimisha kula udongo anastafu na matokeo yake anakufa. Athari nyingine, wanyama kupata maradhi yakiwemo chambavu, maradhi ya ngozi yanayotokana na athari ya jua kali vile vile. Kwa hiyo kukiwa na jua kali na ng'ombe anaathirika, ngozi yake hii inapata maradhi. Upungufu wa uzalishaji wa mazao ya mifugo yakiwemo maziwa na mayai pamoja na kupungua kwa uzazi.